Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV, bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chuma hicho.
Watazamaji wa Sadi TV online, leo ni siku nyingine ambayo Mungu amebless akajalia. Leo tumekuja kumuona bidada ambaye kwa majina yake atayasema mwenyewe. Konami Tuns Amos aka Dati, watu wanapenda kuniita hivyo. Leo utakuja usikie story yake kule alikokuweko na huku alipo sasa hivi. Huyu hapa mlimzoea sana kwenye mziki wa Bongo Flava, mkamuelewa. Siku hizi sana afanyi tena ule mziki, siku hizi ni Mkristo, amekuwa mlokole. Ambatana nami mwanzo mwisho wa kipindi hiki. Nikusii tu ili wa kwanza kupata mambo ya Sadi TV online, itakubidi usubscribe, like na kucomment mambo yetu. Karibu. Dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Dada, kama tulivyosema watazamaji wetu hawakujui kwa jina. Baadhi ya watu wanakuona tu na wengine wanakuelewa. Ingekuwa heri ungejitambulisha kwa majina yako.
Yeah. Mimi kwa majina naitwa Uwase Josiane. Ya, lakini jina maarufu huwa wananiita Jos au Mama V.
Okay, Mama V, una mtoto?
Ya, asante.
Hongera. Okay. Hilo la mtoto mimi nilikuwa sijui. Dada Jose, kama ulivyosema jina lako hilo. Twende nyuma kidogo. Leo tumeona tuje tuliweke hili wazi, tujue kweli kati ya hivi vitu viwili. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na zile skendo za kusema huyu ndo ameokoka, huyu ndo anafanya kwaya, siku hizi ni mwimba gospel. Inakuwaje hapo? Ina maana zamani walikuchukulia kwenye hali ambayo ni tofauti na hii. Siku hizi umekuwa mtu tofauti na hapo zamani. Imekuwaje hapa katikati?
Ya. Swali nzuri sana ya. Hapo nyuma nilikuwa mwana Bongo Flava, lakini sasa hivi mimi naimba gospel. Na chanzo cha kusababisha mimi nikaimba gospel ni kwa sababu ukienda kuangalia hapo nyuma, baada ya kufanya fanya Bongo Flava sana, nilikuja kuangalia nikasema hizi sifa zinastahili kumpa Mungu, lakini sasa sisi tunampa sifa shetani. Kwa hiyo nikaona sio muhimu sana kuendelea na Bongo Flava, nikaona kwamba mimi nikienda kikwaya Kikristo labda naweza nikawa imara zaidi, naweza nikawa vizuri zaidi kuliko hapo nyuma. Unajua ukiwa mwanamke, ukiwa unaimba Bongo Flava, kila mtu atakuchukulia poa, sawa? Kila mtu atakuwa anakujaji tofauti na jinsi ulivyo. Unaweza kuwa wewe huna hiyo tabia mbaya, lakini unasikia mwingine anakuambia yule demu yule, iko hivi, iko hivi. Kumbe wala hapo hayupo, ila ni kipaji tu. Sasa nikaja kuona skendo zimekuwa nyingi, sijui huyu iko hivi, iko hivi. Nikaona kwa nikiimba gospel labda yale maneno yatapungua. Nikaingia kwenye gospel, Mungu akanisaidia na nikaendelea na maombi na yani nikawa nimeachana na zile skendo sijui za Bongo Flava, nikawa nimeingia kwenye gospel. So sasa hivi mimi ni mwana gospel na nafanya tu vizuri kadiri na uwezo ambao nilionao kwa sasa ya.
Okay, mpaka hivi watu hawaamini kama kweli kweli umekuwa Mkristo. Baadhi ya watu wanakuchukulia kwenye ile hali ya zamani. Sijui zamani ulikuwa na hali gani mpaka baadhi ya watu wanashindwa kuamini.
Wapi, yani labda ni kama hawaamini, siwezi nikajua, lakini nyuma mimi sikuwa na hali moja ya kutisha tofauti na kuimba nyimbo za Bongo Flava. Sikuwa na hali nyingine ambayo ya kwamba ninatisha. So, unajua mwanamke yoyote yule akiwa ni mwanamke tu kwenye jamii yetu hii ambayo tunaishi nayo kwa sasa, ukiwa mwana Bongo Flava ni lazima utachukuliwa wewe sijui ni muuni, sijui nini, majina mengi utapangwa. Lakini ukienda kuchunguza kiundani zaidi, sio kwamba wewe ni muuni, bali ni kile kipaji ambacho unacho. Tukienda kuangalia kwa hao wa Bongo Flava, mfano mtoto nani huyu ambaye amevuma huyu Founder alikuwa ana kipaji cha kuimba. Ya, unaona? Lakini usifikiri kwamba labda kwa wale ambao walikuwa wakimtazama, kila mtu labda alikuwa anatoa maneno yake kusema kwamba mbona mtoto huyu ameharibika, sijui anaimba hivi kuliko ni nyimbo ambayo angemuimbia Mungu. Unaona, hawa wazee ambao tupo nao wanasema kauli kama hizo, ila hawakutambua kwamba ni kipaji ambacho kimekuja kufanya yeye akainua familia yake, ila pia wanajamii wengi walikuja kugundua kumbe Mtu akiwa na kipaji usimdharau au usifanye chochote kile au kwa kumjaji, kwa sababu ni kipaji ambacho ameumbwa nacho. Kwa mtu anaweza kafanya kile ambacho anachojisikia kupitia kipaji chake, lakini sasa usianze kumjaji mtu na hujajua nini ambacho anachokitafuta, anachokilenga. So nikisema kwamba kwa uchache ni kwamba hapo nyuma tu nilijajiwa vibaya kwa sababu nilikuwa mwana Bongo Flava, lakini sio kwamba kulikuwa vitu vya ajabu. Kwa wale ambao watanihisi tofauti na leo waache wahisi, lakini sipo kule.
Okay, eti Da Jose haiko kule. Wewe uliyemuelewa kwa zile hali siku hizi amekuwa mama wa kanisa. Okay, tukiingia kwenye gospel. Kule ulikuwa unafanya vizuri na hapa kwenye gospel unafanya vizuri. Unaonaje muondoko wa gospel na wa kule Bongo Flava?
Ya, inanipa ukakasi kidogo kwa sababu kwenye Bongo Flava kuna maneno, sawa? Ni haya maneno ambayo tunaimba kibongo Flava ni maneno ambayo yanapita kwenye watu, yani ni vitu ambavyo vinapita kwenye, mfano ni story ya umeingia kwenye mapenzi na mtu, sawa? Afu yule mtu anakuja kukukataa, ya kukuzingua. Akishakuzingua, yani utakuwa na ile feeling ya kuimba hizi nyimbo za Bongo Flava, kwa nini amenikataa? Yani utapata maneno haraka. Lakini gospel kama hujaokoka, hujakuwa Mkristo, ujue maneno ya Mungu inakuja na ukakasi, sawa? Inakuja na ukakasi sana. Yani mpaka wewe yani uingie ndani sana katika Bible, uchakachue maneno mle ndani, ujue neno la Mungu, hapo unakuwa vizuri. Kwa maana usipofanya hivyo na maombi juu, hauwezi.
Ina maana gospel ni ngumu.
Ya, ni ngumu. Usione hivyo, ni ngumu kweli.
Okay, tukiwa hapo hapo tu kwenye gospel kuwa ni ngumu. Kuna baadhi ya watu ambao wana neema, Mungu amewajalia, wamezaliwa katika familia ya Ukristo, ina maana hawana hasara na hawajajua gharama za Ukristo ziko vipi. Una lipi la kuambia watu kama nao wamejikuta wamezaliwa kwenye familia za Kikristo na hapo hapo wakainuka kabisa wakavimba, ina maana kumwacha Yesu kwao wanasema kwamba haiwezekani. Unaweza ukawashauri nini?
Wale tu niwape big up kwanza kwa sababu Mungu aliona iwe hivyo. Unajua bwana, kila mtu anazaliwa Mungu alishajua kwamba huyu atapitia haya, atapitia haya, atapitia haya. Kwa wale ambao waliozaliwa wakawa Wakristo na mpaka sasa hawajawahi kuanguka, basi mimi niwape hongera sana na waendelee, na Mungu awasaidie, awape nguvu, awainue na waendelee kwa maombi sana, ili wale ambao wapo wameanguka wapate kuinuka, maana sio vizuri mtu kama Mkristo tena uende kuanguka, sio vizuri. Usinione hivi, mimi familia yangu ni Wakristo wote, alafu mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Sema kuna sometime mtu anakutana na sijui vishawishi, sijui majaribu, anakuja kuanguka, lakini mimi yani nasema hili wazi, hakuna mtu wa familia yangu ambaye ipo hivi hivi, hamna. Wote ni Wakristo.
Tofauti na wewe hapo nyuma.
Tofauti na mimi hapo nyuma, si unajua tena.
Iko sawa. Tukirudi hapo kwenye familia yako, umesema kwamba familia yako ni ya Kikristo. Ilikuwaje familia yako na ilikupokeaje wewe mtoto wao tena wa kike ukawa unafanya muziki wa Bongo Flava?
Ya, mimi familia yangu haikupendezwa na hakuna familia ambayo inaweza kapendezwa na mwana mtoto wa kike kufanya mambo tofauti na jinsi wao walikuwa wanatarajia. Lakini mimi nilichomshukuru Mungu ni kwa sababu mimi nilikuwa na wazazi ambao wananipenda sana, waliniambia kwamba soma, mambo mengine baadaye. Alafu mimi nimefocus sana na shule, maana nilikuwa sitaki mtu yani wakuni, yani sijui, alafu ukija eti unakuja na maneno sijui niachane na shule au nijihusishe na mambo fulani, anakuona kama adui yangu. Kwa mimi nilifocus na shule, na ingawa watu wengi walikuwa wanasema huyu hawezi akatoboa, yani hawezi akamaliza shule kwa kulingana na jinsi mimi nilivyokuwa au staili zangu, wakaona huyu hawezi. Lakini sasa Mungu si asomani, nikamaliza. Sasa hivi nikapata na kazi, nikaanza kufanya kazi, kwa mambo yakawa vizuri. Sasa niliona nisiishie pale, nikajiingiza kwenye uigizaji, nikaingia kwenye Bongo Flava. So familia yangu haikufurahi, licha na kuwa nilikuwa nimemaliza shule, iliwapa ukakasi kidogo, lakini pamoja na maombi na kulingana jinsi ni Wakristo, waliniombea mpaka mtoto wao nikaja nikachange. So sasa hivi Mimi mtu wa Mungu bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona, kuna wazee wanajua kuomba. Maombi ya babake na Jose na mama yake ilimfanya Jose akabadilika mpaka sasa. But hapo hapo hivyo kwenye hao wazazi, kuna wale wazazi ambao mtoto wa fulani kama hivi jirani, mtoto wa fulani Jose pale ni mtu ambaye yuko kidunia sana, amefanya mambo ya gospel. Hata akija kuokoka yeye anabaki ahamini, anakuangalia kwa jicho la tatu, huyu ndo aokoke au yani amejifukia nani ngozi la nani la punda tu la, kati yake huyu hapa hatujamwamini amini, atakuwa bado ni mbwa mwitu huyu. Au wazazi kama hao, changamoto kama hizo wakutani nazo katika maisha yako?
Amna, mimi ni mtoto ambaye familia yangu inaniamini sana tena sana. So ninavyoishi na familia yangu ni familia ambayo ina upendo kwangu sana na inanijali. Kwa inanionyesha ule upendo wote na inanishauri na mimi nafuata ushauri wa familia yangu. Kwa ile kusema kwamba hao wazazi wanaweza kaniona kwamba hivi na hivi, amna. Hilo halipo. Mimi nashukuru wazazi wangu kwa sababu wapo na mimi sana. Yeah.
Okay, tukiachana na hayo, kuna baadhi ya watu na kuna baadhi ya mabinti pia wako kwa Bongo Flava, alafu wanakuwa na yale maneno ya kusema kwamba nikiwa msanii wa Bongo Flava siwezi nikashirikiana na watu wa dini, siwezi nikaingia kanisani, au siwezi nikafanya chochote kile cha Ukristo. Na washauri nini watu kama nao?
Wale Mungu tu awatembelee kwa sababu mimi hata nikiwashauri sijui kama wanaweza wakaokoka. Ila unajua kila mtu ana jinsi alivyoitwa na Mungu. Yeah, kila mtu ana jinsi alivyoitwa na Mungu. Kama Mungu alipanga kwamba wewe fulani, wewe tembea unavyojua, fanya unavyojua, lakini mwisho wa siku utakuja hapa kanisani na utaokoka. Ndio hivyo hivyo. Na kama wewe sio mteule kama jinsi tunavyojua wa Kristo, kuko wale wateule walioteuliwa na Mungu na kuko wale ambao wao na mbingu, wale ambao wanaitwa ma antichrist. Yeah, nao wapo. So kwa hiyo kwa muda wao ambao Mungu aliwaandalia wataokoka tu. Wakubali wakatae wataokoka. Yeah. Ni lazima hiyo ipo.
Okay, unaweza ukamshauri nini mtazamaji wa Sadi TV aliyekuwa na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki?
Ya, mimi natoa kwanza shukrani kwa kuja kunitembelea kwa siku ya leo na furahi sana. Karibu tena, ila pia endelea tu kuja kunitembelea mara kwa mara na kunifanyia mahojiano kama hivi. Ila pia msisahau na wengine kama mimi kwenda kuwaambia ili watoe ushuhuda kwa yale ambayo Mungu aliyowatendea. Ya, karibu sana.
Asante. Na mtazamaji wa Sadi TV online, ulikuwa nami Dati na huyu hapa ni Bi Jose kama alivyosema jina lake, umepata kusikia story yake alikotoka na huko aliko. So nikusihi tu usikose kusubscribe, kulike na kucomment mambo yetu. Asante.